Na niwakaribishe wale ambao mko mbali, yaani usonge karibu kidogo, maana leo mambo ni mazito ambayo ningependa tuweze kujifundisha. Na kama pia ulikuja na kalamu na karatasi, ulifanya vizuri sana. Watoto mbarikiwe sana hapo, sawa. Sasa ndio maana Mungu anasema ufalme wa mbinguni ni watoto wadogo. Asante, hapo ni sawa, msije kwa mitambo zaidi, hapo ni sawa, muweze kubarikiwa sana. Na wale ambao mwezi kufika hapa karibu zaidi kwa sababu labda ya biashara na shughuli pale, ningependa ukuwe na muda mzuri wa kuweza kusikia neno la Bwana. Basi watu wa Kambicha nimewakaribisha sana kwa siku ya leo. Kabla sijaendelea zaidi, nataka tuweze kumshukuru Mungu na tutoe ombi la pekee ili Mungu aweze kutujalia katika fundisho la siku ya leo. Hivyo tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe sasa na hata milele. Bwana, asante kwa nafasi ambayo umetupatia tena ili tusikize neno lako. Wana wako wamekusanyika wakiwa na kiu ya kupata chakula kutoka kwako. Bwana, nena nasi usiku wa leo na mapenzi yako yatimike sasa na hata milele. Bwana, ushikilie hali ya anga, ushikilie mitambo, utupatie utulivu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Uwe nasi tunapoanza sasa mpaka tutakapomaliza. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana. Sasa jana nilisema ya kwamba kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa nyakati za mwisho. Nuhu alihubiri Injili kwa miaka 120. Nuhu alipomaliza kujenga safina akawaambia watu, njooni sasa ili muingie katika safina. Lakini watu walipuuza maneno ya Nuhu. Mwisho wa kwisha, Biblia ilisema mvua ilinyesha, gharika ikaja, watu wakaangamia. Nuhu peke yake ndiye alibahatika kuingia. Ndio maana Amosi 3:7 Biblia ikasema ya kwamba Mungu hawezi kufanya jambo bila kuwajulisha watumishi wake, yaani manabii. Na ndio maana katika siku za mwisho hizi Mungu anatupatia ujumbe, Mungu anatupatia onyo, Mungu anazungumza nasi ili tusiangamizwe, lakini tubadilishe maisha yetu ili tuwe na uzima wa milele na milele. Sasa siku ya leo, watoto wangu wazuri, Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnaenda shuleni na mnajua kusoma. Mada yetu ya leo inasema namna gani? Kujua wakati ujao. Sasa tunataka kujua ni vipi unabii unaweza kutusaidia ili tuweze kujua wakati ujao. Na katika siku ya leo tunaangalia kitabu cha Danieli 2, na ni Danieli 2 ikiwa ni sehemu ya kwanza. Kwa maana Danieli 2 ina sehemu nyingi, lakini leo nataka tuangalie sehemu ya kwanza. Jana tulipoweka utangulizi tulisema ya kwamba tutakuwa tukisoma kitabu cha Bwana ambacho ni Biblia Takatifu ili tuweze kuelewa maneno ya Mwenyezi Mungu. Maneno ya Mungu hatutayatafuta katika magazeti. Maneno ya Mungu tutaweza kuyapata ndani ya Biblia Takatifu. Kwa hivyo leo naomba tuingie ndani ya Biblia. Lakini angalia, wakati mtoto anazaliwa huwa anaonekana vizuri sana.
Lakini anazaliwa katika dunia ambayo ina shida. Hata unajiuliza, na huyu mtoto wangu ataishije miaka ya baadaye? Wakati hao wanaitwa babu anaposhika wajukuu vile wanapendeza, lakini swali linakuwa huko baadaye maisha yatakuwa namna gani? Ndio maana tunasoma kujua wakati ujao, na Biblia kupitia kwa unabii itatusaidia ili tuelewe tutaishije na tutajuaje wakati ujao. Unajua kuna watu wengine wanasema ya kwamba hayo maneno mengine ni magumu kwa Biblia kuyaelewa. Sasa leo acha nikwambie msomaji wangu, natumai uko tayari. Angalia kwa ubao. Yes, msomaji wangu.
Naam mwalimu wangu,
Kumbe uko hapo, sawa kabisa. Ujambo, lakini tuanze na Kumbukumbu la Torati 29:29.
si jambo. Kumbukumbu ya Taurati 29:29 inasoma mwalimu wangu, mambo ya sirini ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tufanye maneno yote ya sheria.
Ndio. Ili ubarikiwe. Wapendwa, sikiliza na usikilize vizuri. Biblia inasema ya kwamba mambo ya siri ni ya Bwana. Ukiona Bwana hajafunua jambo, ulijua ya kwamba hilo ni la Bwana. Lakini Bwana akiwa amefunua jambo hiyo, ameyaweka wazi ili yatufae sisi na watoto wetu. Ndio maana unaona hapa tumechanganyikana, kuna watu wakubwa na kuna watoto, wote wanafaa wafundishwe vizuri. Biblia, nataka niseme hivi, vile tunavyoendelea na unabii huu, utasikia tukisoma mafungu mengine ambapo Bwana ananena kwa mifano. Yaani Bwana anatumia jambo fulani kumaanisha jambo lingine. Ndiyo maana katika kitabu cha Hosea 12 mstari wa 10 Biblia inasema hivi, kwa sababu hata siku ya leo tutatoa mifano fulani. Hiyo mifano ina maana yake, lakini uzuri ni kwamba Biblia inajitafsiri yenyewe. Msomaji, Hosea 12:10 inasemaje?
Naam mwalimu wangu, inasema tena nimenena na hao manabii,
Ndio Mungu amenena na hao manabii.
nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Asante. Wapendwa wa Kambichi, lakini Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tuko pamoja. Sikiliza na msikilize vizuri. Mungu anasema anaponena, ananena na watumishi wake kwa kutumia mifano. Yaani angalia. Hebu angalia hapa. Ni nani ashaiona hii picha hii? Ushaiona hii? Sasa ngoja leo nitakwambia vizuri ujue maana yake. Unaona picha kama hii, hii ni mfano ambao Mungu anautumia. Kwa hivyo Mungu ameweka wazi ya kwamba anaponena, ananena na anatumia mifano. Sasa leo hatusome mafungu mengi, tutaenda kitabu cha Danieli 2. Kama una Biblia yako tuende pamoja. Danieli 2 ili tuweze kuelewa. Hebu sikiliza. Yaani kuna kisa kizuri hapa. Na kisa hiki kina fundisho ambalo kinatupatia. Danieli 2. Danieli 2 mstari wa kwanza, msomaji, Biblia inasemaje?
Inasema hivi, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto.
Sasa sikiliza, kwa sababu ya muda tunasoma tukifafanua ili tusirudie. Biblia inasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza. Kama hauna muhtasari, ni kwamba Nebukadneza alikuwa ni mfalme wa Babeli, na Nebukadneza alikuwa ni mjukuu wa Nabopolassar ambaye pia alishawahi kuwa pale Babeli. Kwa hivyo Nebukadneza akawa ni mfalme wa Babeli. Nebukadneza ni mfalme wa wapi watoto? Babeli. Asante sana. Nebukadneza akiwa anaongoza ni mwaka wake wa pili, Biblia inasema ya kwamba aliota ndoto na akashangaa kabisa. Wewe ushaiota wewe? Ushawaiota mpaka ukashangaa? Biblia inasema huyu jamaa aliota ndoto lakini akashangaa. Unajua watu wengi wanazo ndoto, wengine wanaota kama wamenunua pikipiki, wengine wanaota kama wameenda safari. Ajabu, wengine wanaota kama wanakula chapati, mwisho wa kuisha kumbe ni blanketi anararua. Watu huota ndoto, watu huota ndoto. Sasa huyu mfalme naye, naomba mnisikilize vizuri. Biblia inasema ya kwamba mfalme huyu alilala na akaota ndoto, na alipoota ndoto akashangaa kabisa. Biblia inasema hivi, na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Wewe acha hii ndoto unaota, unakuja asubuhi kutuambia, vishe bana, mimi niliota ndoto, nimeota kama nimeenda Marekani, nikaota kama niko kwa ndege. Huyu alipoota ndoto mfalme Nebukadneza, Biblia inasema ya kwamba alisahau, alishangaa kabisa, akasahau ile ndoto. Yaani hiyo maana nyingine tunasema ya kwamba hii ni ndoto ambayo ilisahaulika. Mfalme aliota ndoto lakini akasahau. Sikiliza Biblia iseme. Msomaji wangu, Danieli 2:2 Biblia inasemaje?
Naam mwalimu wangu. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Suiria break hapo. Biblia inasema ya kwamba mfalme alipoota ndoto na akasahau, akawaita waganga, akawaita wachawi, akawaita wasihiri na Wakaldayo ili wapate kumweleza ndoto zake. Unajua hata hapa Kambicha kuna watu wakati maneno yamekuwa magumu wanaenda kwa waganga. Kuna watu hapa Kambicha wakati maneno yamekuwa magumu wanaenda kwa wasihiri, wanaenda kwa watu wa nyota, wanaenda ili waweze kuangaliwa. Upendo unayenisikiliza jamani, kama tuko pamoja, Bwana Yesu asifiwe. Mambo yakiwa magumu, watu huenda hata kwa waganga. Sasa leo nataka niwaambie hivi, leo nataka kupiga marufuku, niwaambie kwamba waganga hawawezi, lakini sio mimi napiga marufuku, ni Biblia iseme. Mwalimu wangu, tuko pamoja. Biblia inasema ya kwamba ameota ndoto akaenda kwa nani mwalimu?
Tuko pamoja. Waganga, wachawi, wasihiri.
Na nani tena? Na nani tena? Kwanza nikuonyeshe, hii ni posta moja niliona mahali, nikuonyesha ile waganga ni watu ajabu sana. Ajabu ni kwamba siku hizi kuna waganga wengine wamebatizwa na wako kanisani, hao nitawazungumzia baadaye. Lakini kwa leo unaona vile vitu ambavyo unajua huyu mganga hatari sana. Mwalimu wangu, tuko pamoja.
Naam, tuko pamoja.
Hii bendera ni ya wapi?
Hiyo bendera ni ya Kenya,
Kumbe unaona macho mazuri. Unaona? Yaani huyu ni mganga hata Kenya yupo, si ndio? Hii ni ya wapi?
hiyo ni ya Uganda,
Kumbe hata Uganda yuko. Hii ni ya wapi?
hiyo ni ya Tanzania.
Hata mimi nimeruka sijui vizuri, ndio maana nimeacha, lakini bendera nyingi hizo. Yaani inamaanisha huyu mganga ako kila nchi. Mwalimu wangu anaponya kama nini?
Asante mwalimu wangu. Kinga za familia.
Tupunguze kelele pale. Biblia inasema huyu ana kinga za familia. Yaani wewe unataka kwenda kwa mganga ukinge familia yako. Ndio maana nataka niwaambie kwamba mkicheza nyinyi ndio mtaharibu familia zenu. Leo na katika majuma haya mawili tutawaambia ni nani awezaye kukinga familia. Na hata kama utakuja kesho na nikuambie na mapema, atakaye kinga familia ni Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Msomaji wangu, promotion at
Asante mwalimu wangu. Kupandishwa cheo kazini,
yaani unaenda kwa mganga upandishe kazi kicheo kazini. Wewe ukitaka kupandishwa cheo kazini, nenda utie bidii na ufanye kazi nzuri. Jamaa nakudanganya, upandishwe kazi kazini na hata kazi yenyewe hujui. Dawa ya kurudisha nini?
Dawa ya kurudisha mapenzi.
Mpenzi. Yaani jamaa mwenyewe hajaoa ndio unaenda kupatie dawa urudishe mpenzi. Yeye aoe kwanza tuone.
Jamaa hajaoa, yeye ndiye anaenda kupea dawa ya kurudisha mpenzi. Yeye katoa wapi na haijamsaidia? Mwalimu wangu, dawa ya kupata nini?
Asante mwalimu wangu. Dawa ya kupata makasitoma kwa wingi.
Makastoma. Yaani ukitaka makastoma kwa wingi unaenda kwa mganga. Mimi wacha nikuambie utakufa vibaya. Unaenda unaleta kakijiti, unaweka chini ya tomato, badala uze hiyo tomato inakaa hapo inakauka kama ile kijiti uliweka kutoka chini yake. Kwa sababu wewe unaweka nini? Tumaini kwa waganga. Tuache na muda. Waganga wapo. Mwalimu, huyu ni mwingine.
Asante mwalimu wangu.
Huyu ana nguvu za nini?
Ana nguvu za kiume.
Wewe kataa kukula vizuri ukuwe na nguvu, unadanganywa. Alafu kurudisha nini?
Kurudisha mpenzi.
Kinga ya nini?
Kinga ya boma.
Hakuna yeyote awezaye kukinga boma isipokuwa Yesu Kristo. Msomaji, naomba hii hapo, chukua Biblia 127 haraka haraka, kitabu ni cha Zaburi.
Asante.
Leo tusaidie watu wa Kambicha wamwamini na kumtegemea Mungu wa mbinguni, waachane na waganga na wachawi. Haleluya! Jamani watu wa Mungu, haleluya. Sikiliza msomaji, 127. Wamenyamaza ni kama walikuwa wameahidiwa kesho kwenda kwa mganga, lakini tuhubiri tu. 127:1 inasemaje?
127 kitabu ni cha Zaburi kinasema, Bwana asipojenga nyumba,
Ehe. Wapendwa, sikiliza. Biblia inasema Bwana asipojenga nyumba,
waijengao wafanya kazi bure.
wale ambao wanajenga wanafanya kazi bure. Songa chini, Bwana.
Bwana asipoulinda mji,
Kwa hivyo kinga ya boma sio kwa waganga, kinga ya boma sio kwa wachawi, kinga ya boma sio kwa wasihiri, kinga ya boma ni kwa Bwana Mungu aliye mbinguni.
Mina,
Yes, anasema kwamba Bwana asipoulinda mji, wanaolinda wanafanya nini?
yeye aulindaye afanya kazi bure.
Ishia pale. Sasa mwalimu, turudi katika Danieli 2. Biblia inasema ya kwamba Nebukadneza aliota ndoto, na Nebukadneza alipoota ndoto akawaita waganga, akawaita wachawi, akawaita wasihiri. Nadhani kuambia vile waganga ni very smart, lakini uwezo hawana. Biblia inasemaje? Tuko Danieli 2 tunaelekea 3. Mwalimu wangu soma, Biblia inasema
Biblia inasema hivi, basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme,
nao ni waganga wamekuja, wameingia, wamesimama mbele ya mfalme, alafu wakifanya nini?
wakasubiri kusikia kutoka kwa mfalme.
Verse 3, Danieli 2 Biblia inasemaje?
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake.
Asante. Mfalme Nebukadneza anasema, enyi waganga sikiliza, nimewaita hapa kwa sababu mimi niliota ndoto, lakini nimesahau ndoto. Sasa hata hiyo tafsiri ya ndoto sijui. Lakini saa hii nataka hivi, muniambie ile ndoto na muniambie tafsiri yake. Msomaji, Biblia inasemaje?
Wangu.
Ndipo mfalme Wakaldayo
Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiarabu, Kiaramu samahani.
Kiaramu
Ee mfalme uishie milele,
yaani wakampatia mfalme heshima, wakamwambiaje?
tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Natumai ya kwamba mnafuatilia vizuri. Biblia inasema ya kwamba Nebukadneza ameota ndoto, lakini Nebukadneza amesahau ndoto na hajui tafsiri ya ndoto. Alafu Nebukadneza anaita waganga, anawaita wachawi, anawaambia we maze, muniambie ile ndoto na muniambie tafsiri. Waganga nao ni hatari, wanasema we mfalme, tupatie ndoto alafu sisi tukupee tafsiri. Swali ni hili, mfalme atatoa wapi ndoto ili hali ndoto tayari ni mteja? Mfalme amesahau ndoto tayari na waganga wanataka hiyo. Ndio maana nataka nikuambie, hata ukienda kwa mganga, mganga atakwambia oh, umekuja kufanya nini? Wewe ndio unaambia mganga ya kwamba nimekuja, kuna ndugu yangu pale nyumbani ananisumbua, nasikia vitu zinafanya kurupa kwa silali usiku. Kama mganga ni smart kweli, nenda pale kwa mganga ukae chini kama bubu, akwambia wewe unaita John, umekuja hapa kwa sababu ya ugonjwa. Sasa wewe ndio unamwambia mganga umeenda kufanya nini pale.
Unaona Biblia inasema wamekuja, mfalme amesahau, lakini wanaitisha mfalme tena ndoto. Biblia inaendelea kusemaje? Tuko katika Danieli 2 mstari ni wa 5, inasemaje msomaji?
Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka, msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake,
na tafsiri mutakatwa.
mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa.
Sasa umeona mfalme amewaambia wazi, nyinyi mnaniambia niwapatie ndoto na nyinyi ndio waganga, nyinyi ndio mniambie hiyo ndoto na mnipatie tafsiri yake, la sivyo nyinyi mtakufa. Na ndio maana nataka nikuambie hivi, waganga siku yao kama hawatawahi badilika, kazi yao hakuna nyingine ni kukufa tu. Ajabu ni kwamba na wewe kama ulikuwa unaamini waganga, unakufa na wao. Jamani, watu wa Mungu wakamija kwa watu kwa pamoja, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa angalia, nataka leo msikilize vizuri. Hii inaitwa unabii simplified. Mambo ni polepole na taratibu ili tuweze kuelewa. Msomaji wangu, wacha tusikie kama wanaweza ama hawawezi. Danieli 2 mstari wa 6, Biblia inasema
Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi, thawabu na heshima nyingi.
Basi
Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake.
sasa mfalme kwa mara ya pili anawaambia nyinyi waganga, siwaachi, nyinyi ndio mnipatie ndoto, maana mnasema mna uwezo. Sasa unaenda kwa mganga na anakuambia ulete kuku mkuku wa green, yeye mwenyewe si alete wa green wa kwanza tumuone. Kuku wa green mwili mzima. Wewe tangu lini ukamwona wa green mwili mzima? Yeah. Alafu umekaa pale unaambiwa pale kwako kando kuna ndugu yako anakaa mweusi. Kwani Mwafrika gani mweupe? Na uko hapo tu unasikiza. Sikiliza Biblia inasema Danieli 2:7, msomaji inasemaje? Waganga wajisemee wenyewe kama wanaweza. Twende Danieli 2:7.
Asante mwalimu wangu. Inasema, wakamjibu mara ya pili wakasema, mfalme na atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamwonyesha tafsiri yake.
Ndio. Waganga kwa mara ya pili wanasema ya kwamba mfalme atuambie ndoto. Ajabu ni kwamba mfalme amesahau ndoto, waganga nao wanataka waambiwe ndoto itatoka wapi? Mwani mambo yameanza kuwa magumu. Lakini ngoja nikuonyeshe kila kitu ambacho kiko ndani ya Biblia kina maana nzuri sana. Tuko katika Danieli 2:8. Biblia inasemaje? Mfalme naye anakasirika. Twende msomaji.
Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka.
Neno la maana hapa ni kwamba mnataka kupata nafasi. Sasa wacha niwaambie watu wa Kambicha, waganga wanapata tu nafasi kwa sababu mumeenda kwao. Yaani wameona uko desperate kwa sababu umegonjeka, kwa sababu wanaona unasumbulika kifamilia. Akienda pale ni kuteka advantage, uuze mpaka huyo ng'ombe unaye, yeye umpelekea aendelee kukula. Ndio maana mfalme anaweka wazi, anasema nyinyi waganga mnataka kupata nafasi. Yaani mnataka kusema kwa sababu nimesahau ndoto, mnataka kupata nafasi. Lakini sasa sikiliza. Sikiliza mpendwa. Biblia tu katika Danieli 2:9. Tunaenda taratibu, Biblia inasemaje msomaji?
Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepata
Mmepata kusema maneno ya nini?
ya uongo na maneno maovu,
Na maneno. Mimi msiniwekelee maneno. Biblia ndio inasema vizuri, waganga wanasema maneno ya nini mwalimu wangu?
ya uongo
Alafu wanasema maneno ya nini?
maovu.
Jamani, kama hamjaniacha Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii Biblia kweli. Sasa sikiliza, Biblia inasema ya kwamba mmepata kusema maneno maovu mbele yangu hata nini msomaji?
Hata zamani itakapobadilika, basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mmeweza kunionyesha tafsiri yake.
Mtego huo hapa. Mtego huo waruke. Hiyo ni mtego waruke. Mfalme anasema nikitaka kujua nyinyi waganga mna uwezo, niambie ndoto na ndio nijue mko na tafsiri. Sio kuniitisha ndoto mimi, mpambanye pambanye mlete tafsiri. Mfalme Nebukadneza akatulia kabisa, Biblia tu katika mstari wa Danieli 2 mstari ni wa 10 nasemaje? Wakasemaje msomaji wangu?
Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema,
Hapana mtu duniani
awezaye kulionyesha neno lililo la mfalme,
hili neno la mfalme. Kwa nini?
kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo.
Ameni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha nikuweke wazi usiku wa leo ya kwamba kuna maneno ambayo hayawezekani na wanadamu. Wakalidayo, waganga, wachawi, wasihiri wakakubali, wakasema ya kwamba neno kama hili haliwezekani na waganga, neno kama hili haliwezekani na wachawi, neno kama hili haliwezekani na Wakalidayo. Hii labda mfalme atafute option nyingine, na option peke yake ilikuwa ni Mungu wa mbinguni aliye hai.
Amina.
Najua, acha nikwambie, wacha leo nikutajie usiku wa leo masuala ambayo hayatakikani kwa waganga. Jambo la kwanza ni ndoa. Mwalimu wangu, unajua siku nyingine kule mahali nakotoka nikaenda kuhubiri mahali, nikapata mzee mwingine yuko tu chini ya kitanda.
Naam mwalimu wangu.
Sasa mimi nikauliza, na huyu mzee akisikia wageni anakimbia chini ya kitanda. Nikauliza nipate habari.
Naam.
Ndio maana wakasema ya kwamba unajua huyu mzee kumbe ni mwalimu wa shule ya sekondari. Kumbe mke wake alipoona ameajiriwa na serikali akajua ya kwamba sasa huyu mume akaambiwa ukitaka vizuri nenda umfunge akae kwa nyumba.
Ala.
Mke naye akaenda akapewa dawa, na kumbe kweli alipewa dawa akafunga yule mzee ako kwa nyumba mpaka leo, maana hatoki mfunguni mwa kitanda. Akisikia wageni chini ya kitanda. Kisha na maana alienda akapewa dawa. Wewe ndio upewe dawa. Dawa ni utapewa mzee atakapo ukiingia na chekacheka tu. Na utasumbuka kutafutia watoto peke yako. Kwa maana watu wanadanganywa, ndoa haipelekwi kwa waganga. Maana mwanzilishi wa ndoa, mwalimu katufundisha leo, mwanzilishi wa ndoa katika shamba la Edeni ni Mungu. Kama ina matatizo ipeleke kwa mwenyewe ambaye ni Mungu.
Amina.
Jamani, watu wa Kambicha, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani eti mtoto kupita mtihani bila kusoma. Utaona mene mene tekeli na peresi. Wewe uliona wapi watu wanapita mtihani bila kusoma? Ukitaka kupita ni ufanye nini? Usome.
Usome mwalimu wangu.
Mganga mwenyewe si angepita apate huyu mwenye hata alishindwa kuangalia B. Yatakupatia. Mwalimu tuli kwa Biblia. Kwa hivyo waganga, wachawi wa kule Babeli wakakubali ya kwamba hakuna mtu afanyaye nini awezaye. Danieli 2:11, haraka upesi msomaji twende. Biblia inasemaje?
Neno la ajabu hili alilotaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hili ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili.
Ila nani? Ameni, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka waganga wakakubali. Wanasema ya kwamba maneno kama haya ni yule ambaye hakai na wanadamu, ni yule Mungu asiyekuwa na wanadamu. Kwa hiyo njia nyingine waganga wakatangaza wakasema aliye na uwezo ni Mungu wa mbinguni. Na sisi usiku wa leo tunatangaza, tunasema aliye na uwezo juu ya maisha yetu ni Mungu anayekaa mbinguni.
Amina.
Sikiliza, Mungu anapoleta ujumbe ana neno analokusudia. Sasa leo acha nitoe ushuhuda hapa. Mimi nikaenda kuhubiri hapa, ni kule Bamba, wale wanaojua Bamba, nilihubiri pale na nikakutana na huyu mzee, nampenda sana kwa maana aliokoka vizuri. Huyu mzee akasema halali, maana usiku akienda kulala anaona mtu ana macho matatu, jicho la tatu liko hapa katikati. Mzee akasema alihangaika, akaenda kwa mganga akapewa hii. Hii ndio mnaita nini?
Irizi mwalimu wangu.
Hirizi hii. Sasa hii alipopewa, hii alikuwa ameweka mfunguni mwa kitanda. Ili uone nimepiga hii picha, hii ni baada ameitoa mfunguni mwa kitanda hiyo. Alafu pamoja na hayo kuna kitu alikuwa amepewa, akaenda akaweka kule shambani.
Yaani hujui hata mti unaweka shambani inaoza. Hii siku hata tukiitafuta hatukuipata, lakini ana maki mahali alikuwa ameweka. Tukatafuta ikakosa. Yaani kitu yenye haiko ndio unaamini inakulinda. Salale. Sasa mwisho wa kwisha mimi nikasema mamlaka yote na nguvu zote ni kwa Bwana wa mbinguni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukaleta tukaweka moto na tukachoma hapo. Kina mama waliokuwa pale wakasema, hawa nao wanachoma hivi watatoboa kweli? Nikawaambia kwa sababu nyinyi wakulima leteni miogo. Huo moto uliotumia kuchoma ukaweka na miogo hapo na tukakula, na sijakufa bado, niko hai na ninaamini ya kwamba siku zangu zikifika ndio nitapumzika, lakini kama sijafika bado niko hai ndani ya Yesu Kristo.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie hivi, utazidi kuhangaika na kuteseka kwa mikono ya wanadamu kwa sababu unakataa kumkubali Yesu Kristo. Huyu jamaa tangu hiyo siku anasema kwamba alikuwa analala vizuri. Yule mtu wa macho tatu haonekani tena kwa sababu ameyatoa maisha yake na ameingia ndani ya Yesu Kristo. Si mtu wa Kambicha, unasubiri nini baba? Nataka uwe na uwezo wa kukubali na kumpatia Yesu maisha yako. Maana wanadamu hawawezi, waganga hawawezi, wala wachawi hawawezi. Msomaji wangu, tujibu hili swali.
Mwalimu wangu,
Swali lenyewe ni lipi?
Kwa nini waganga na wachawi wakashindwa kumwambia mfalme ndoto na tafsiri yake?
Sasa hilo ndio swali, ni kwa nini walishindwa? Biblia katika Wakorinto wa kwanza 2:14 inasemaje, msomaji?
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu,
Kwa hivyo mwanadamu wa tabia ya kawaida kama huyu mganga mchawi, watu wa nyota, unaenda kuona hapokei mambo ya roho, hapokei mambo ya roho. Ndio maana hawawezi, kwa maana wewe unatafuta vitu vya roho mahali havistahili. Na ndio maana nimekutajia kama masuala ya ndoa, masuala ya kiroho na masuala mengine. Yaani kifupi ni kwamba Mungu ndiye controller wa mambo yote. Ndio maana walishindwa, maana ile ndoto ilikuwa imetoka kwa Mungu, kwa sababu haya mambo ya Mungu kwa waganga ni nini? Kwa maana kwake hiyo ni nini, msomaji?
kwa maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kufahamu kwa kuwa
Wala yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
ya rohoni.
Basi wapendwa, mambo ya Mungu na yawe ya Mungu. Sikiliza, hoja ndio hii hapa. Katika kitabu cha Walawi 19:31 Biblia inasema hivi, msifanyaje?
Msiwaendee wenye pepo wala wachawi,
Msiwafuate ili
kuwatia unajisi na wao.
kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana wenu. Mungu anasema msiwaendee wenye pepo wala wachawi. Na jamani, kama ulikuwa hapa ama uko pale nyuma na umekuwa ukiwaendea wenye pepo na wachawi wanaoita sijui naenda kutafuta nyota, hiyo na ikome katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Jamani, hiyo na ikome katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Zaburi 146 mstari wake ni wa 3. Biblia inasemaje, msomaji?
Msifuatanie wakuu, msiwatumainie wakuu wala binadamu, ambaye hakuna wokovu kwake.
Msiwatumainie. Yaani unajua nilikwambia kwamba siku hizi waganga wengine wako kanisani. Yaani waganga wamebatizwa hata kwa jina la wachungaji. Yaani unaenda mahali pa ibada lakini kumbe ni mahali pa uganga. Kwa sababu wamejua ya kwamba siku hizi waganga hawakai kwa vile vinyumba vibaya vibaya. Waganga siku hizi wameokoka wakabatizwa. Yaani unaenda ni kwa mchungaji lakini mchungaji mganga mganga. Niwaambie tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani kwamba unaenda pale wewe unapeleka mali yako, unaambiwa hapa tunakuombea. Yaani kumbe jamaa anakupatia, ukienda jioni unywe haya maji. Wewe uliona wapi Yesu akipatia watu maji wa kunywa?
Ukienda hapa usisahau kutembea na haka katambaa. Yaani unapata mtu anatembea na katambaa alipewa. Hiyo ni handkerchief kama nyingine ya kawaida, nenda ununue handkerchief nyingi upanguze joto wewe. Ndio maana Biblia inasema msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Hata mimi ni mchungaji, lakini alishangaza, utaona kwamba kuna mtu anaamini mchungaji kiasi kwamba zaidi ya vile anaamini Mungu. Utasikia tu akikwambia, mchungaji wangu alisema, mchungaji wangu alisema, baba wangu wa kiroho alisema. Baba wako wa kiroho alisema. Je, ni sawasawa na mapenzi ya Mungu? Jamani, kama tuko pamoja, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usitumainie wakuu na wanadamu ambao hawana wokovu. Wokovu peke yake ni kwa Yesu. Yeremia 17 mstari wa 5, Biblia inasemaje msomaji?
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Afanyaye nini? Ukimtegemea mwanadamu wewe umelaaniwa. Unajua, nikaenda kuhubiri sehemu nyingine, tunaalika mama, tunamwambia mama, tuna mkutano pale na uje usikilize mahubiri. Mama anasema, mtoto wangu anatoka Nairobi, kwa hivyo sitakuwa na muda, na kama sio huyo mtoto wangu mimi ningekuwa nimekufa kitambo. Ajabu ni kwamba yule mtoto alikufa akaacha huyo mama akiwa hai na hajakufa. Wakarudi kumuuliza, mtoto wako amekufa na bado uko hai, na ulisema akikufa hutaikuwa hai. Yaani kuna watu wanatumainia mpaka hata watoto wao. Usitumainie mwanadamu, weka tumaini kwa Mungu. Hauishi kwa sababu ya ndugu yako aliye na pesa, hauishi kwa sababu ya mama yako, unaishi kwa sababu Mungu amekupatia uhai. Msomaji wangu,
Naam mwalimu wangu.
tusonge chini kidogo. Biblia inaendelea kusema katika Yeremia 17:5 nasema, amfanyaye mwanadamu kuwa nini?
Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Na moyoni mwake amemwacha. Usimwache Bwana, mtegemee Bwana siku zote. Sasa tuendelee katika Danieli 2 ili tusikie wale waganga walipata ile ndoto ama hawakupata. Kumbuka hii nikwambia ni utangulizi tu. Ndio tunaangalia angalia maneno. Danieli 2:12 nasemaje mwalimu? Waliweza hawakuweza?
Basi kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri, akaagiza wenye hekima wote wa Babeli.
Akatoa amri kuangamiza. Mfalme akaona kumbe hawa waganga hawajui, na kwa hiyo akasema wauawe. Ili fungu la Danieli 2:13 naomba ulitilie maanani. Danieli 2:13 usikilize, kwa sababu nataka kuleta hoja muhimu ya maombi. Danieli 2:13 inasema
Basi ile amri ikatangazwa na wale wenye hekima waliokuwa karibu na kuuawa
watu wakamtafuta nani?
wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe.
Sasa sikiliza, katika Danieli 2, wakati waganga wachawi na wasihiri na Wakaldayo wanapokuwa wauawe kwa sababu wameshindwa na ile ndoto, kuna vijana waliotafutwa ili wauawe pamoja. Na hawa vijana ni Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria. Yaani kwa njia nyingine ni Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego. Na wao wanatafuta wauawe. Swali ni hili, ni kwa nini Danieli wauawe pamoja na wenye hekima? Ni kwa sababu Danieli na wao walikuwa wanahesabiwa kama wenye hekima. Lakini sikiliza, Danieli wakashangaa, wewe unasema tuuawe, ni makosa gani tumefanya? Ndio maana huyu akajibu hivi katika Danieli 2:14, Arioko akasemaje? Soma msomaji.
Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme,
Huyu Arioko ndiye alikuwa amesimamia wale walinzi wa mfalme na wenye hekima. Akasemaje?
aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli.
15 inasema,
Alijibu akamwambia Arioko,
huyu ni Danieli anamwambia Arioko, akamwambiaje?
akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii?
Mbona amri ya mfalme na ukali namna hii?
Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile.
Jamani, leo nilikwambia ni unabii simplified. Yaani naiweka rahisi ili uelewe. Sasa ni hivi, yaani ya kwamba Danieli wameambiwa wanauawa.
Lakini hawajui ni kwa sababu gani wanauawa. Ndio maana akamwambia, wewe Daniel, kwani hujui? Hausikii ya kwamba mfalme Nebukadneza aliota ndoto? Na usikii ya kwamba mfalme alisahau ile ndoto na hakuna mtu ambaye anaweza kumwambia ndoto. Danieli akashangaa, sisi hamjatuambia hiyo, lakini kwa vile mumeileta, tupeni muda. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Umesikia, wakati wewe ni mtu wa Mungu na unaamini Mungu bila wasiwasi, hata mambo yakiwa magumu unasema yalete hapa. Ndio maana unasikia Danieli anasemaje? Danieli 2:16, msomaji haraka upesi.
Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile.
Hiyo inaitwa ujasiri, na jina la Bwana lipate sifa. Danieli angesema mfalme ameota na amesahau, sisi kwisha. Danieli anasema mfalme, kama waganga wameshindwa, ngoja kidogo. Mfalme, kama wachawi wameshindwa, tulia kidogo, tupe muda, tupe muda. Kwa maana Danieli alijua kuna mwenye nguvu. Danieli akaingia akaomba, na ndio maana nataka nikwambie usiku wa leo ya kwamba maombi yanaleta tofauti. Maombi yanaleta tofauti. Wakati mambo ni magumu mpaka waganga wanashindwa, maombi yanaleta tofauti. Wakati mambo ni magumu, maombi yanaleta tofauti. Maombi yanaleta tofauti. Danieli akaingia, akawaita wenzake, akawaambia na waombe. Hebu na tuombe jameni. Baba wetu na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, asante kwa sababu wewe ni mweza yote. Bwana, tunapoendelea kujifundisha neno lako, tusaidie. Vile maombi yalileta tofauti, na sisi tunaomba kwa uwezo wako usikie maombi yetu na ubadilishe mioyo yetu na utupatie kuelewa maneno yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amen. Danieli akaomba. Hebu tuzidi kidogo kabla hajamaliza. Danieli 2:17 inasemaje usomaji?
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania, Mishaeli na Azaria wenzake.
Hawa walibadilishiwa majina. Hanania ni Shadrach, Mishaeli ni Meshach, Azaria ni Abednego. Ndio maana nakwambia hata majina ni muhimu sana. Hata unapoita mtoto jina, usimuite jina tu kwa sababu ya kuita jina. Nienda kuhubiri sehemu nyingine kule Kwale, si hapa. Nikapata mtoto anaitwa Tabu Makosa. Mtoto ameamua kuwa Tabu yenye iko na makosa chungu nzima. Sasa ukiita mtoto Tabu, wewe Tabu kuja, wewe makosa. Hey. Msomali mwangu,
Naam mwalimu wangu,
Hanania, Mishaeli na Azaria, hawa ndio walibadilishwa majina kuitwa Shadrach, Meshach na Abednego yaingiane Kibabeli. Hayo labda nitazungumza kwa wakati mwingine kwa sababu ya muda. Lakini kikweli ni kwamba walipoitwa, waliitwa wakiwa na sababu ili wafanye nini, msomaji?
ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Kwa nini? Ili kwamba wasiangamizwe na wenye hekima wa Babeli. Kumbe mtu wa Mungu hataki wengine wakufe. Unajua, wangekuwa ni watu wako na moyo mbaya, wangesema kwanza hawa wachawi wametusumbua na wauawe. Danieli wakasema wacha tuombe ili tuokolewe sisi na wachawi waokolewe, ili tuokolewe sisi na waganga waokolewe. Jamani, kama mja niacha, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumetoka pamoja. Biblia inasema hivi, Danieli wakaingia wakaomba, na kwa kweli ni kwamba Mungu anasikia na anajibu maombi, na mtu aseme amina.
Amina.
Jamani, ukiomba Mungu anasikia na anajibu. Ndio maana Biblia Danieli 2:19 inasema hivi, Danieli
Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku
tuliza pale. Jana niliufundisha utangulizi na nikasema kwamba Mungu huwa anafunua wakati wa usiku, wakati wa ndoto, njozi zinakuja. Ndio maana Danieli akafunuliwa siri wakati wa usiku. Ndipo Danieli akamuhimidi Mungu wa wapi?
Wa mbinguni.
Danieli angekuwa katika siku za leo zenye nimeona watu na ubinafsi. Yaani watu watatoka hapa wafuate mchungaji mahali fulani.
Sio ati ni Mungu atatenda, lakini ya kwamba ninaenda kwa fulani, nienda kupewa sijui ni nyota. Danieli hakuwa na ubinafsi. Na Danieli anasema sio mimi bali ni Mungu wa mbinguni. Sio mimi Danieli bali ni Mungu wa mbinguni. Wapendwa, sikiliza. Wafilipi 3:20 nasema hivi, kwa nini msomaji?
Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni,
Na kutoka huko tena tunamtazamia
Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Hili neno wenyeji wetu ni citizenship. Yaani ya kwamba wewe ni citizen wa Kenya, unahesabiwa kama Mkenya. Ndio maana unaweza enda kwa hospitali ya serikali kama wewe ni Mkenya unapata matibabu bure. Unaenda kwa huduma ya serikali, kwa maana wewe ni Mkenya, you are a citizen, unahudumiwa bure. Lakini mgeni akikuja kwanza mpaka alipie kuingia. Ndio maana sisi hapa duniani ni wageni, lakini wenyeji wetu huko mbinguni. Na kutoka huko mbinguni tunamtazamia Mwokozi. Na kutoka huko mbinguni ndio msaada wetu unakuja. Ndio maana wahimiza siku ya leo tuweze macho yetu ili tuweze kumwangalia Bwana mbinguni. Jamani, tuweze kumtumainia Bwana wa mbinguni. Yaani ikawa ulikuwa umeambiwa mganga fulani atakusaidia, lakini huyo hawezi. Ulikuwa umeambiwa fulani ukienda huko atakuonea, hawezi. Tazama mbinguni na jibu linapatikana katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Wafilipi 4:6 Biblia inasema msijisumbue kwa neno msijisumbue kwa neno Msomaji wangu, Mambo ya ndoa ni lolote.
lolote, lolote. Naam mwalimu wangu.
Msomaji, Mambo ya ndoa ni lolote.
Naam mwalimu wangu. Ni lolote mwalimu wangu.
Mambo ya school fees ni lolote.
Ni lolote mwalimu wangu.
Mambo ya kazi ni lolote.
Ni lolote mwalimu wangu.
Mambo ya mapenzi ni lolote.
Ni lolote mwalimu wangu.
Usijisumbue kwa neno bali katika kila neno kwa kusali na kufanya nini?
lolote, Na kuomba kushukuru,
pamoja na haja zenu na zijulikane
na Mungu.
Na mganga. Haja yako na ijulikane na Mungu wa mbinguni.
Amina.
Jamani, linalokusumbua usiku wa leo iwe ni ugonjwa, leta hapa mbele tumwambie Mungu katika jina la Yesu. Linalokusumbua pale liwe ni tatizo la ndoa, leta hapa jioni ya leo tumwambie Yesu. Linalokutatiza lolote tumwambie Mungu, anayaweza yote, na utaona mabadiliko katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Ndio maana unasikia Danieli aliweza. Yeremia 33 inasema, niite nami nitafanya namna gani?
Nitakuitikia,
nami nitakuonyesha mambo magumu usiyofanya nini?
Usiyoyajua.
Acha nikwambie, kuna mambo mengi Mungu anawafanyia mjui. Unajua watu ukitoka hapo unaenda kulala, hujui shetani amepigana kiasi gani usiku kucha. Hujui shetani ametamani vipi kukuangamiza. Na ni Mungu amekuwa amekuhifadhi. Mungu anakuwa amekutunza. Na ndio maana kuna mambo mengi hauyajui, lakini ukimwita Bwana huwa yanawezekana. Tumalize sehemu ya mwisho sasa. Msomaji wangu, Waganga wameshindwa, si ni kweli?
Naam mwalimu wangu. Wameshindwa.
Lakini Danieli amefaulu kupitia kwa nini?
amefaulu Kwa nguvu za Mungu.
Amina. Ndio maana Danieli anakuja na majibu. Danieli 2:24 anasema,
basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuwaua wenye hekima wa Babeli.
Alikwenda akamwambia hivi, alimwambiaje?
Usiwaangamize wenye hekima wa Babeli.
Jamani, ingekuwa hata ni wachungaji wa siku leo wanasema wamaliza hao waganga haraka haraka, maana sisi ndio tunajibu. Kwa maana siku hizi nimeona, nilikwambia siku hizi waganga wako kanisani. Yaani anataka mwingine aangamizwe ili yeye aendelee. Hiyo ni biashara, hiyo sio injili, na tunaipiga marufuku katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Jamani, watu waseme amina.
Amina.
Usiwaangamize, waache, kwa maana Mungu wetu wa mbinguni ametupatia tafsiri. Mungu wetu wa mbinguni ametupatia ndoto. Danieli 2:25 lako pesa msomaji. Samahani.
Ndipo Arioko akamwingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka.
Akaingia kwa haraka upesi chwa, akasemaje?
Akamwambia hivi, nimemwona mtu mmoja wa hao
wana wa Yuda waliohamishwa atakayemjulisha mfalme ile tafsiri. Na huyo mmoja sio mwingine, huyo mmoja alikuwa ni Danieli. Danieli akaletwa, Danieli akaja mbele ya mfalme. Danieli 2:26 inasema,
mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza.
Na ngoja sikiliza, unajua hapo mfalme amechoka.
Hapa ameshaambiwa na waganga, tuambie tutakwambia, tuambie tutakwambia. Ni kama hata amechoka. Sasa mfalme ana haraka, anauliza, je, waweza kunijulisha ile ndoto na tafsiri yake? Mimi sitaki mambo mengi, una uwezo? Danieli akajibu akasemaje, msomaji? Danieli 2:27.
Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile tafsiri ile siri uliouliza mfalme mwenye hekima hawezi kumfunulia mfalme,
Kwanza Danieli atoa tahadhari ya kwamba wenye hekima, wachawi wala waganga, hiyo ujue ya kwamba hawataweza, lakini
lakini yuko Mungu mbinguni.
lakini
Lakini yuko Mungu mbinguni.
lakini,
Lakini yuko Mungu mbinguni.
haleluya, yuko Mungu wapi?
Amina.
Wapendwa, kwa yote unayopitia, nataka ujue yuko Mungu mbinguni. There is a God in heaven.
Amina.
There is a God in heaven.
Amina.
Watu watakuwa wameshindwa, wengine wakwambia ugonjwa wa mtoto wako ni wa kufa, lakini yuko Mungu wapi?
Mbinguni afunuaye siri
Afunuaye nini? Naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za nini?
siku za mwisho.
Lakini waganga hawangeona, waganga hawangejua, waganga hawangeweza, kwa sababu haya yalikuwa ni mambo ya Mungu. Na ndio maana sasa nataka tuisome ile ndoto na tutamalizia pale, ili kesho tuje na tafsiri yake. Ndoto yenyewe ni hii iliyowashinda waganga ikawashinda wachawi. Ni gani, msomaji? Danieli anasemaje?
Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi.
Hapa naomba unisikilize vizuri. Unabii wenyewe sasa unaanzia hapa. Sikiliza hii vizuri. Ndoto ni hii. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa baadaye, yaani halafu ni baadaye, na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Biblia inasema hivi, lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai. Yaani Danieli hajipigi kifua, anaendelea anasema hivi, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. 31 Biblia inasema hivi, wewe e mfalme uliona na tazama. Naomba na nyinyi mtazame hapa. Wewe e mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana, na sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake namna gani? Msomaji unisaidie.
Sanamu hii iliyo kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako na umbo lake lilikuwa lenye kutisha,
Lenye wapendwa, hiyo ndiyo iliyokuwa ndoto iliyowashinda waganga na wachawi na wasihiri na Wakalidayo na wanyekima wote wa Babeli. Hii ndiyo ndoto aliyoiota mfalme. Hai. Hii ndiyo ndoto yenyewe. Hii sanamu ndiyo iliyowasumbua, hawakujua. Hebu sikiliza maelezo yake tumalize tuombe. Biblia inasema hivi 32, na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha nini?
Cha dhahabu safi,
Jamani, shika hiyo. Kichwa cha dhahabu safi. Alafu kifua chake na mikono yake ni ya nini?
ni ya fedha, mwalimu wangu,
Ya fedha. Watoto wangu mshike hiyo vizuri. Kichwa
fedha
cha dhahabu safi.
cha dhahabu safi, samahani,
Mikono na kifua ilikuwa ni ya tumbo lake na viuno vyake vilikuwa ni vya hiyo.
fedha ni vya shaba, mwalimu wangu,
Mpaka nirudie washike. Kichwa kilikuwa ni cha nini?
cha dhahabu safi, mwalimu wangu,
Hebu niwasikie wao wakiongea. Kichwa kilikuwa ni cha nini? Alafu mikono na kifua, alafu tumbo na viuno.
Mbarikiwe mpaka mshangae. Alafu inaendelea inasema hivi, miguu yake ni miguu ya nini, msomaji?
Ya chuma
Na nyayo za miguu yake ni nusu chuma na nusu ya nini?
na nusu udongo,
Turudie kutoka juu tumalize hiyo sanamu. Kichwa kilikuwa ni cha nini?
dhahabu safi.
Wanafunzi wangu wameenda wapi? Kichwa ni cha nini? Mikono na kifua ni ya nini? Alafu tumbo na viuno vya nini? Miguu ni ya nini? Alafu hapa kwa nyayo ni nusu chuma na nusu ya nini? Wewe ushaona mtu ako na kichwa cha dhahabu, alafu mikono na kifua ni ya fedha, alafu tumbo na viuno ni vya shaba, alafu ako na miguu ni ya chuma, alafu nyayo nusu chuma nusu udongo. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Mungu ananena akitumia mifano. Kwa hivyo Mungu alikuwa na ujumbe ambao alikuwa anausema, lakini wanga wangeelewa. Na haya maneno yalikuwa ni mambo ya baadaye, na nitayaeleza kesho. Nitaeleza kesho kwa sababu ile nota ishi pale. Inaendelea, tuimalize vizuri ndio tuombe. Inaendelea inasema hivi: na ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likapiga sanamu ya miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, ikaivunja vipande vipande. Hebu sikiliza, ile sanamu ikiwa imesimama hivi, jiwe likakuja na kuipiga pa. Nilikuwa nimeweka hiyo video hapo lakini nimeona haichezi, ndio maana nimeiruka. Basi ilipopiga ikavunja vipande vipande. Biblia inasema ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vikavunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepeta wakati wa hari. Hiyo ndiyo video haichezi, itaishughulikia kesho. Kwa hivyo upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake, na lile jiwe lililopiga ile sanamu likawa mlima mkubwa, likajaza dunia yote. Hii nitaeleza kesho ya kwamba sanamu ile ilipokuwa imesimama, jiwe likaja likaipiga, na lile jiwe likawa kubwa zaidi. Nimesikia watu wakisema, oh, jiwe litaanguka kutoka mbinguni. Wanasayansi wakatoa mpaka tarehe, tarehe zikapita. Nitakwambia lile jiwe linamaanisha nini, maana Mungu ananena kwa mifano. Jameni, watu wa Mungu wa Kambicha, hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Na kama vile Danieli alihubiri ile tafsiri, kesho tutaiweza kuihubiri. Lakini nadhani nikwambie, tunapoomba sioni ya leo, vile Danieli aliomba Mungu akajibu, bado huyo Yesu ndiye mfumbuzi wa matatizo yako. Ikiwa una tatizo lolote, mwambie Yesu. Bado huyo Yesu, yeye ndiye Mwokozi na anasamehe. Ukitaka mwambie Yesu. Wale wanataka kuachana ulevi, wanaotaka kuachana mihadarati, wanaotaka kuachana kuvunja nguvu za giza, njoo kwa Yesu Kristo upate toba. Yeye anasamehe, yeye ni mkombozi na anabadilisha. Bado huyu Bwana yeye anabadilisha maisha. Historia yako leo itabadilishwa. Bado huyu Yesu anafanya miujiza. Jameni, njoo kwa Yesu Kristo. Jameni, njoo kwa Yesu Kristo. Kama ni ombi lako ya kwamba uzidi kudumu na kumtumainia Yesu, simama, songa mbele ili tuweze kuomba. Mwalimu wangu, nashukuru sana kwa ajili yako. Kamilishe pale.